Soma taarifa fupi ya mradi wa Dr. Samia SH. Kifupi nianze kuwatambulisha walimu wangu ambao wako 14 katika shule hii na idadi ya wanafunzi 223. Wanafunzi, ungeni mkono kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Taarifa ya ujenzi wa shule sekondari ya wasichana ya mkoa wa Songwe Dr. Samia SH mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nasoma leo tarehe 24 mwezi wa 9 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Mji wa Tunduma katika mwaka wa fedha 2021/2022 ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 3 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ya wasichana ya mkoa wa Songwe. Baada ya kupokea fedha hizo, halmashauri iliomba kibali kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kubadilisha aina ya majengo kwa upande wa vyumba vya madarasa na kujenga majengo ya ghorofa. Aidha, mradi huu umetekelezwa kwa njia ya force account na kwa njia ya mkandarasi. Utekelezaji ulianza Aprili 2022 na ulitarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2022 kwa lengo la kuwapokea wanafunzi mwezi Agosti. Kuchelewa kukamilika kwa mradi huu ni kutokana na fedha za mradi kutoka serikali kuu kupokelewa kwa awamu tatu tofauti mwaka 2021, 2022, 2022, 2023 na 23/24. Aidha, kwa upande wa mapato ya ndani fedha zilipokelewa kulingana na upatikanaji wa makusanyo ya halmashauri. Gharama za mradi huu mpaka sasa umepokea kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 131 593 na 62, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 681 593 na 62 ni fedha kutoka mapato ya ndani ya halmashauri na kiasi cha shilingi bilioni 4 na milioni 100 kutoka kwenye miradi ya ufadhili yani SEQUIP na shilingi milioni 350 kutoka serikali kuu. Hadi sasa mradi umetumia kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 645 900,756 na kiasi kilichobaki mpaka sasa ni shilingi milioni 485 692 na 306. Kazi zilizopangwa kutekelezwa ni kwa awamu mbili tofauti, ambapo kwa awamu ya kwanza kwa kifupi, jengo la vyumba vya madarasa, jengo jingine la vyumba viwili vya madarasa pamoja na vyoo, kuna jengo la maabara za kemia na biolojia, jengo la maabara za jiografia. Ya mradi huu ni kama ifuatavyo. Jamii inayozunguka mradi huu itapata nishati ya umeme wa gridi ya taifa inayoelekea katika shule hii. Barabara inayoelekea mtaa wa Namole itapitia wakati wowote ule, itapitika wakati wowote wa kipindi cha mwaka. Wananchi wa mtaa wa Namole watapata wapangaji ambao ni watumishi wa shule, na hivyo jamii italazimika kuanza kuboresha makazi yao. Lakini pia mtaa wa Namole utafaidika katika huduma za kibiashara, kwani wageni ambao pia wanafika katika shule yetu wanaweza kupata huduma katika mtaa huu. Wananchi wa maeneo haya pia watapata ajira za muda, na wengi walipata ajira za muda mrefu na muda mfupi, ikiwa wafanyakazi kwa maana ya mafundi wakuu watano na vibarua zaidi ya 200 katika mradi huu. Lakini pia faida mojawapo nyingine ni kujenga madarasa ya magorofa, ambapo ni pamoja na ongezeko la madarasa na matundu ya vyoo. Hitimisho. Tunakushukuru kwa ziara yako pamoja na wajumbe ulioongozana nao, na pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya utawala wa Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nia njema ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa halmashauri ya mji Tunduma, hususan kata yetu hii ya Chiwezi na ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tunakukaribisha sana katika shule yetu ya Dr. Samia SH iliyopo katika mtaa wa Namole Chiwezi, na tuko tayari kupokea maelekezo yako na tunakukaribisha uweze kufanya ukaguzi wa shule yetu.
Sawa, ndugu zangu viongozi tulioongozana, watumishi wenzangu, bodi ya shule kiongozwa na mwenyekiti hapa nyuma, wanafunzi, wanangu na wananchi ambao wamejitokeza kuja kushiriki nasi kwenye shughuli hii ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa shule yetu ya Dr. Samia SH, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mimi sitasema maneno mengi. Kwanza nipongeze sana serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wa kuwa na shule na kuongeza wigo wa shule maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Uamuzi wa kuongeza shule hizi, mwanzo tulikuwa nazo chache. Tulikuwa na Tabora Girls, tulikuwa na Korogwe Girls, tulikuwa na Kilakala, tulikuwa na Iringa Girls, tulikuwa na Songea Girls, tulikuwa na Loleza, tulikuwa na shule chache sana. Matokeo yake ni nini? Vijana wa kiume wengi wakawa wanaenda shule kidato cha kwanza mpaka cha nne na kuendelea, lakini watoto wa kike wengi tukawaacha nyuma. Matokeo yake tukaweka gap, si ndio? Tulipoweka gap, tunatakiwa tuanze kuweka nguvu ya kusukuma, kujenga nguvu ya mwanamke kusimama. Nguvu imetumia nguvu kubwa sana. Sasa hivi kila chama, kila taasisi, kila NGO inahangaika na nani? Na wanawake. Sasa wanaume tumeanza kupigwa indicator. Kweli si kweli? Wanaume tumeanza kupigwa indicator. Wanawake mmeweka mambo vizuri sana, mmejichongea line na mambo yanaenda vizuri sana. Na uamuzi wa shule hii ni uamuzi wa msingi, lakini niwapongeze wenzangu waliotangulia kuongoza mkoa huu kufanya uamuzi wa kuileta shule hapa. Hapa nadhani gari kupita kama aliki kwenye shule hii, labda ulichungulie kwa kule bondeni. Kweli si kweli? Na mwanafunzi kuchungulia kule bondeni utakuwa unajitafutia shida mwenyewe. Uongo kweli? Maana yake mmetengenezewa mazingira mazuri ya uhakika ya wewe kujibidiisha na elimu na sio vinginevyo. Uamuzi wa kuileta shule hii hapa inaenda kutoa majibu ya changamoto tuliyokuwa nayo ya mimba za utotoni ndani ya mkoa wetu. Najua kwenye takwimu hilo ni tatizo kubwa, na ninyi, mimi ni kiongozi wenu, nimepewa dhamana ya kusimamia mkoa huu, lazima niwaambie, tunaweza tukawa tunalaumu wale ambao wanasababisha tatizo, lakini na ninyi mkijifunza kusema no, tatizo linakuwepo. Linakuwepo. Wangapi mnajua kusema no? Nyosheni mkono niwaone. Yule pale kanyosha nusu. Sasa tatizo lake si nini? Ukijifunza na kuisimamia no kwa dhati, hatuwezi kuendelea kupiga kelele na kuona hilo ni tatizo kubwa ndani ya mkoa wetu. Kweli si kweli? Na wangapi wananihakikishia kwamba wanaijua no na wataiishi no mpaka siku wanamaliza masomo yao? Hapa mmenyosha yote, mmewafurahisha sana, jipigieni makofi. Lazima mjue kwamba msingi wa kesho yako unaujenga leo. Kweli si kweli? Maisha ya uhakika ya kesho unayajenga leo. Kweli si kweli? Nyinyi pamoja na kwamba ni wanafunzi, kuna wenzenu mlisoma nao mpaka darasa la saba. Kuna wengine mmeshaona huko wameshazaa, na wengine wanalea, na wengine wameolewa. Kweli si kweli? Ukienda wewe na ukimuona na yeye kama mmepishana miaka 10, kweli si kweli? Wewe unajiona kabisa bado binti, yeye unamuona ni mama na kashaenda umri mwingi wakati mmezaliwa pamoja. Kweli si kweli? Nani hapa yuko tayari na yeye kukimbilia yale maisha? Wapo? Anyoshe mkono nimuone. Hakuna. Wito wangu kwenu, ishikeni elimu. Sawa? Hata vitabu vitakatifu vinasema ishike elimu, usifanye nini? Maana ni nani? Ndio uzima wako. Wewe ukikosa elimu, maana yake uzima unafanya nini?
Haijasema maana ndiyo maisha, imesema maana ni uzima. Uzima, mnajua tofauti ya maisha na uzima? Kila la heri, naamini tumeelewana.